Hawa mabinti na wamama walioko hapa wajitambue.
Amina.
Yaani mimi naliona tatizo kubwa kabisa kama hawa wanawake hawatajitambua. Sema hawatajitambua. Sema amina kanisa.
Amina.
Tuna kazi kubwa sana ya kufanya na tunahitaji watu watakaosimama katika zamu zao. Sema amina kanisa.
Amina.
Watakaosimama katika majukumu ambayo Mungu aliyeweka ili walisimamie kanisa. Sema amina.
Amen.
Tunahitaji mabinti, tunahitaji wamama majasiri watakaosimama wakajijua kwamba wao ni watu muhimu ndani ya kanisa letu. Sema amina kanisa.
Amina.
Mtu akijitambua anaweza akafanya mambo makubwa sana kuliko yale ambayo sisi tunafikiri. Sema amina kanisa.
Amen.
Kuna watu tatizo lao sio pesa, tatizo lao ni ufahamu wao, haujapata akili.
Amina.
Kuna watu tatizo lao sio watu wa kuwabeba, ila tatizo ufahamu wao, haujapata ufahamu. Haleluya kanisa.
Amen.
Unaweza ukamwona hata mtu yupo ndani ya kanisa lakini hajui kwa nini yuko hapa. Na ndio maana unamuona anaweza kuongea chochote, anaweza kuharibu chochote, anaweza kutukana yeyote, anaweza kumsengenya mchungaji, anaweza kufanya chochote. Ni kwa sababu tu kwa mtu huyu hajajitambua. Sema amina kanisa.
Amina.
Kujitambua ni hitaji la msingi sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amina.
Wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake wamwombee, wakati anakaribia pale kwenye msalaba, aliwaacha akawapa nafasi, akawaambia ombeni. Na kwa sababu walikuwa hawajui nini kinaenda kutokea, nilisema hivyo, wakalala. Sema wakalala. Sema wakalala. Sema amina kanisa.
Amina.
Na Yesu akawarudia mara ya pili akawaambia, kwa nini mmelala? Amkeni, msije muombe, msije mkaingia majaribuni.
Amen.
Wanafunzi hawakuelewa hata anachokiongea hawakuelewa, wakalala tena. Sema wakalala tena. Akaja mara ya tatu akawaambia, Petro, mbona mnalala? Hebu amkeni muombe. Lakini hawakuomba, wakalala tena. Wakati mara ya nne anakuja, ilikuwa ni alfajiri, akawaambia amkeni sasa, twendeni tu tuondoke. Haleluya kanisa.
Amen.
Angalia kilichotokea mara baada ya alfajiri, ghafla Yesu anakutana na wale watu wanaotaka kumkamata. Petro kwa sababu ya kuomba akatumia nguvu zake za mwili akakata sikio la askari.
Amina.
Unaona kilichofanyika pale?
Amina.
Na Yesu akamwambia usifanye hivyo. Akachukua sikio akamweka ile askari. Akasema huu ni wakati wao kufanya haya wanataka kuyafanya.
Amina.
Alisahau wakati wanaenda Yerusalemu alimwambia naenda huko nitakufa na nitapigwa nitauawa. Sema amina kanisa.
Amen.
Na Yesu alipokuwa anawaambia waombe, alitaka wajitambue, wajue nini kinaenda kutokea ili wajue namna ya kukabiliana na hayo mambo yanayokuja baadaye.
Amina.
Mimi kama kiongozi wa maono haya, moja ya jambo linalonitesa sio kuwa na watu. Kimsingi Bible Church haina upungufu wa watu, ila nina upungufu wa watu walio na akili, waliojitambua. Sema amina kanisa. Nina upungufu na watu ambao wako tayari kusogea mbele katika maono haya pamoja na mbeba maono. Sema amina kanisa.
Amen.
Nina upungufu wa watu. Unajua unaweza ukawa na watu lakini ni mizigo. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu una watu ambao akili zao bado hazipo. Unajua tuna kanisa la watu ambao wao wapo kwa ajili ya mambo yao, lakini hawapo kwa ajili ya kusudi la ufalme.
Amen.
Na natamani kama jioni ya leo nitamlazimisha mtu kunielewa, aondoke kwenye kufikiri habari ya mambo yake, afikiri habari ya kusudi la Mungu. Sema Sauli aliyepakwa mafuta kuwa mfalme. Biblia inasema wakati Mungu anamtafuta Sauli, sema amina kanisa. Kitabu cha Samuel, sema amina. Kisha wale ng'ombe wa baba yake mzee Kishi, sema amina kanisa.
Amen.
Mzee Kishi wapotee ghafla, sema wapotee ghafla.
Ndio.
Na Biblia inasema walipopotea wale ng'ombe wakaanza kuwatafuta. Siku ya kwanza wakawatafuta wasiwapate.
Ndio.
Siku ya pili wakawatafuta wasiwapate. Sema amina kanisa. Lakini siku ya tatu wakaamua kugawana njia.
Ndio.
Baba akamwambia mimi naingilia Kibwabwa, wewe unaingilia njia ya kwenda Tosa. Sema amina kanisa. Kila mmoja aende akatafuta wale ng'ombe. Sasa sikiliza, baba akaingia barabara ambayo ng'ombe wamekimbilia. Sema amina kanisa. Na wale ng'ombe wakapatikana. Sema wakapatikana.
Wakapatikana.
Mzee akachukua ng'ombe akarudi nao nyumbani. Aliporudi nyumbani, Biblia inasema kwamba akaacha kufikiri juu ya habari ya ng'ombe, akaanza kufikiri juu ya mwanaye Sauli.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Sasa huyu Sauli akapotea. Alipopotea akakutana na nabii. Sema nabii. Nabii akamwambia, sikiliza Sauli, baba yako ameacha kutafuta ng'ombe, anakutafuta wewe. Sema amina kanisa. Lakini nabii akamwambia rudi nyumbani, akamwambia endelea mbele kidogo, utawakuta manabii wanatabiri. Sema amina kanisa. Na hao watakapokuwa wanatabiri, wakati wanatabiri.
Unapoisikia sauti yao, ile roho ya Bwana itakuvaa na wewe utaanza kutabiri. Unajua Mungu amewaleta hapo wanawake na wanaume, hajawaleta hapo kwa ajili ya mahitaji yenu tu. Inawezekana umekuja hapo kwa sababu unaumwa, lakini Mungu ana shida na wewe, tabiri. Ana shida na wewe, kwenye maono haya. Sema amina kanisa.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule jamaa akaenda mbele akakutana na wale manabii kweli, na wale watu wakawa wanatabiri, na baada ya kutabiri anasema roho ya Bwana ikamchilia kwa nguvu, naye Sauli akaanza kutabiri, akaanza kutabiri. Sema amina kanisa. Unasikia anachokisema?
Ndio.
Kongamano hili, semina hii, natamani kabla ya watu hawajaondoka hapa wavae roho ambayo Mungu ameiweka ndani yao, na kila mmoja aanze kubeba mzigo sawa na mtumishi wa Mungu. Unajua kama mabinti wa kanisa hili, kila mmoja atabeba roho ya mzigo na maono haya. Nisikilize, dunia itashangaa, taifa itashangaa, mapepo yatashangaa. Unafikiri wachawi wa kweli wana nguvu kuliko kusudi la Mungu?
Hapana.
Unajua yanakutesa, wachawi wanakutesa kwa sababu bado hujajitambua. Na siku utakapojitambua, mizimu ya kweli itakuaga namna hiyo, itakwambia bye bye, itakwambia kwaheri, itakwambia kwaheri. Sema amina kanisa.
Amen.
Wakati wewe unapambana kupambania afya yako, unapambana kupambania biashara yako, Mungu anakuambia ya kwamba ondoka hapo ulipo. Mungu anakutafuta wewe usimame kwenye zamu yako.
Ndio.
Ngoja nikwambie, sisi wenzenu tulishaagana na mizimu ya kwetu miaka mingi iliyopita, na hatukuagana naye kwa kuomba, tuliagana nao kwa kukubali kumtambua Yesu kuwa Bwana, kukubali kumtumikia.
Kabisa. Yes.
Sema Tulipokubali kumtumikia, nisikilize kwa makini.
Ndio. Ndio.
Kanuni ya Mungu iko hivi. Ngoja niwafundishe kanuni ya ufalme ikoje. Nitaanzia hapa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sema amina kanisa. Nikufundishe kanuni ya ufalme. Kwenye nchi yetu wamepita marais kadhaa. Huyu ni rais wa sita. Rais wa ngapi?
Wa sita.
Awamu ya sita.
Ndio.
Sina hakika kwa sababu najua watu wengi huwa tunapenda kuangalia series na movie, hatuangalii mambo ya maana. Ulishawahi kuona wakati rais anaapishwa kuwa rais? Nafikiri ingekuwa vizuri wakati anatoka Jakaya anaingia Magufuli. Wakati ule kama uliangalia, yule rais anaingia madarakani huwa anakuja bila bendera, anakuja bila ulinzi, tena anatangulia, anakuwepo pale.
Ndio. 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 Ndio.
Sema amina kanisa.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku wakishaingia wageni wote, huwa anaingia yule rais anayeachia madaraka, kwa sababu ndio rais, na ataingia na msafara na bendera na majeshi na usalama na bodyguard, ataingia naye pale.
Ndio. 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 Amen.
Kwa dakika chache baadaye kuna kitu kinaitwa kushusha bendera ya rais.
Ndio.
Sema amina kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kabla ya kushusha bendera ya rais, huwa tunaanza kwanza, sema amina kanisa.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yule aliyekuwa rais kulihutubia taifa na kukabidhi madaraka.
Ndio.
Akishakabidhi madaraka, bendera inashushwa. Sema bendera inashushwa.
Ndio.
Alafu bendera ikishushwa, sema amina kanisa.
Amen.
Anakuja kula kiapo rais mpya.
Ndio. Amen.
Rais mpya anakula kiapo, jaji anamwapisha rais mpya. Akishamwapisha rais mpya, nisikilize vizuri. Akishamwapisha rais mpya, bendera ya ufalme wa rais mpya inapandishwa.
Ndio.
Ikishapandishwa, kitendo cha kupandisha bendera, njoo wewe, njoo wewe.
Yes. Ndio.
Sasa tufanye huyu ndiye rais, Mama Samia ndo anaingia madarakani, huyu ndio Magu anaondoka. Sema amina kanisa. Kitendo cha bendera ile kushushwa, unaelewa vizuri ya Magufuli automatically.
Ndio.
Njoo na mtu, njoo mwanaume mmoja kama mwanaume yupo. Sasa huyu bwana ni bodyguard wa Magufuli. Huyu bodyguard. Huyu si mwana rais mpya, hana bodyguard, hana walinzi kwa sababu yeye bado hajawa rais. Rais ni huyu. Sasa bendera itakapopandishwa mpya ya huyu binti kuwa rais wa jamhuri, automatically kuna mizinga itapigwa 21. Automatically pale pale askari watapiga kiapo saluti kwamba huyu ni rais mpya, alafu bodyguard kufumba na kufumbua, anahama anakuja nyuma ya huyu, alafu huyu bwana anakuwa Ikabod.
Amen.
Nisikilize vizuri. Sasa alikuja anashangiliwa, anarudi nyumbani. Tunaenda nyumbani.
Unaelewa kinachotokea hapa? Anarudi hapo jamani, nyumbani. Alafu yule aliyekuja mikono mitupu anarudi na ulinzi.
Ndio.
Hebu muongezee ulinzi, hebu nimuongezee ulinzi.
Ndio.
Wengine mkasema rais wewe kaa hapa, mlindaji rais. Sema amina kanisa. Kaja hapa mlindaji rais. Na wewe sasa umekubali kuwa mlinzi. Na wewe ndio. Hivi mnampataje yule? Sasa anaondoka akiwa rais. Umeelewa vizuri? Akiwa nani? Ndivyo ilivyo, kama bendera ya shetani haijashushwa kwenye maisha yako, bendera ya Mungu haiwezi kuchukua nafasi.
Ndio.
Nisikilize. Kinachofanya bendera ya shetani ishushwe sio kwa sababu wewe unaomba sana, ni kwa sababu sasa umepata ufalme.
Ndio. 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 Yes.
Sasa umejua cha kufanya.
Ndio.
Sasa una mamlaka juu ya eneo. Sasa unajua utawala.
Ndio.
Watu wengi mnahangaika, oh, Mungu nifungue, Mungu nifungue.
Amen.
Mungu akikuangalia anasema kuna utawala unafanya kazi,
Ndio. Ndio.
kuna serikali inayolindwa.
Yes.
Hatuwezi kulinda wewe, wewe ni nani tukulinde?
Ndio.
Tunamlinda rais, tunamlinda mwenye kusudi, tunamlinda aliyejitambua, tunamlinda mama.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Wewe sasa mama anatembea, wewe nenda popote.
Amen. Ndio.
Nyinyi huyu mtu msimwache popote, wewe zunguka mama, wewe tu. Nyinyi nataka mfuate huyu mama, yaani mnampata.
Hapo sasa.
Unaona sasa mama anafuatwa,
Neno la kinabii hilo. Amen.
walioko mbele waendelee kuwa mbele. Mama analindwa, mama analindwa, mama analindwa, mama analindwa, mama anatafutwa, mama analindwa, mama analindwa.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Nisikilize,
Amen.
endelea kurudi, endelea kurudi mama. Wewe rais wetu usiombe ulinzi. Aombi ulinzi, aombi ulinzi.
Ndio.
Ile kusudi ni mwanamke aliyejitambua tayari, serikali inamfuata popote anapokwenda, inamfuata popote anapokwenda.
Ndio. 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 Ndio.
Sema amina kanisa, sema amina kanisa.
Ndio. Ndio.
Hebu mnisikilize. Tangu ulianza kuomba Mungu akulinde, akulinde kwa kazi gani? Yaani Mungu aachilie majeshi yake ya kutembea na wewe kwa kazi gani? Hivi una faida gani kwenye huduma hii Mungu akulinde? Yaani Mungu tu akulinde kwa sababu tu ya wewe baba yako anakupenda. Serious kabisa, Mungu aondoe serikali yake kabisa mbinguni akutafute wewe. Nisikilize wanawake. Nisikilize binti.
Ndio.
Nisikilize mama.
Ndio.
Mungu hatakupa ulinzi wa kudumu mpaka siku utakapojua mimi nina kusudi kwenye hii nafasi.
Ndio. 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 Yes, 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 yes. Ndio.
Haijalishi, inawezekana wewe sio mhubiri, sio pasta kama mimi, lakini kama Mungu amekuita kumtengeneza Pasta Winnie, umveshe Pasta Winnie, Mungu hata kulinda kwa sababu ni mzuri, atalilinda kusudi lake, ataachilia baraka za Mungu juu yako.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Mnamsikia nyuma wake?
Amen. Amen.
Mnamsikia nyuma wake?
Amen.
Mnamsikia nyuma wake?
Amen.
Na kuna watu waume zenu wataibiwa mpaka siku utakapojua Mungu alikuokoa kufanya nini.
Amen.
Niamini ninachokwambia.
Amen.
Omba, maliza.
Ndio.
Fanya michezo yote ya ndoa, maliza. Mume wako ataibiwa mpaka siku Mungu atakapojua amejitambua huyu mtu.
Ndio.
Amejua nini cha kufanya. Amejua nini cha kufanya.
Amen.
Kwa nini Mungu amemwokoa? Mungu atageuza historia ya maisha yako.
Yes.
Wangapi mnanisikia ninachokisema?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.